Tulipofikia sidhani kama tulienda sahihi sana, lakini
Lakini kubwa zaidi ni kujua yeye aliongea nini siku hiyo, alitoa hotuba gani na alitoa neno gani kwa chama na alitoa neno gani kwa Mwamengo. Tumsikilize Harry Jumbe.
ni mambo ya
Waheshimiwa, CCM bado ni tumaini kwa wananchi. Mnifanyie kazi yote hiyo, kama ni ya zege kuongeza mawe, niko tayari ili CCM. Mungu wa mbinguni awabariki. Na mdogo wangu Mago ndio mdogo wetu wote, japo nilikuwa nawachapa chapa fimbo. Hongera sana mwanangu, hongera sana. Lakini basi fanye sherehe, maana ushindi bado, ushindi bado. Na ngoja amalize kusaini, lakini naye namshukuru.
tunaweza tukasalimiana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Makita baadaye tulikuwa tunakaa na tufundisha fundisha tena na kuongea. Kwa tunashukuru sana. DC nakushukuru sana. Yaani ningekuwa na mamlaka, wewe mama baki Kyela tu. Asante sana. Yesu nakushukuru sana na viongozi wote nawashukuruni sana. Waandishi wa habari tunawashukuru sana japo mlikuwa mnakatakata spichi zangu. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kwa hapa tulipofikia, na mimi nirudie kusema ninaamini kile tulichokipata, nilichokipata ndicho nilichostahili, na anayepanga haya mambo ni Mungu, hakuna anayejua, lakini anasema Mungu alitujua tangu tunazaliwa tukiwa tumboni mwa mama zetu kwamba wewe tarehe fulani utakuwa hapa, tarehe fulani utakuwa hapa. Kwa nataka niseme Mapinduzi, lakini niseme tu ninaomba sana tunakoelekea mbele tujitahidi kufuata misingi ya chama, kanuni za chama, kwa sababu mpaka hapa tulipofikia sidhani kama tulienda sahihi sana, lakini anyway ni mambo ya kawaida. Tumefika hapa, huwezi ukarudi nyuma tena, tunasonga mbele. Chama cha Mapinduzi ndiyo mama, Chama cha Mapinduzi ndiyo baba. Bila Chama cha Mapinduzi tusingekutanika hapa wala tusingekuwa hapa, hata sisi wala tusingekuwa wagombea. Ninachowasihi wenzangu ni kwamba bwana, tulipofikia, jina lako likirudi tuwe pamoja, jina lako lisipoteuliwa tuwe pamoja, lakini lingine tusikengeuke. Nchi hii haitaenda bila sisi, hakuna. Lakini tukitaka kukengeuka, kitakachofuata ni kuaibika baadaye. Kwa hiyo nataka tu tuseme jamani, hakuna kukengeuka, tubanane humu humu. Pale ambapo tunaona sehemu hapajaenda vizuri, turekebishane humu. Martin Luther analaumiwa kwa kufanya reforms nje ya kanisa, ndio maana Wakatoliki wanamlaumu. Kama kuna reforms tutazifanya ndani ya CCM, ndiko kwenye uhakika na ndiko kwenye mekanizmu nzuri ya kufanya reforms. Hata kama umeudhika, lakini kaa ndani huko, tuzungumze huko, tumalize huko. Kwa hiyo ninachotaka kusema, nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru Wanakyela. Kakangu nimekupigia sikukupokea simu, sasa nafikiri hujaona. Nilikuwa najaribu kuwapigia ndugu zangu wote kuwaambia jamani, mioyo yenu wekeni sawa, Mwamengo ametikisa huko. Kwa sasa basi nataka tu niseme kaka, ulitushauri sana tulipokuwa kwenye kampeni, ulikuwa ni mtu mwema kwetu, na namshukuru sana Paul, wewe pia ulikuwa mtu mwema sana kwetu. Ukiona pia tumeenda mbali sana na turudisha kwa Mungu haraka, ilipendeza sana. Mimi hizi kampeni mwenyekiti zilipendeza sana, lakini ndugu yangu tulikuwa tunajadiliana mambo mengi sana, na kuna wakati mwingine alikuwa anauliza swali anajibu mpaka mwenyewe unafurahi kwamba amejibu vizuri. Kwa hiyo nataka tu niseme tulikuwa kama ndugu, na naomba tuendelee kuishi kama ndugu. Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Kumbe mengine.
Alikuwepo kwenye kipindi kaka.
Hongera bwana.
Nitakuja
Njoo kae hapa.
nitakuja protocol.
Kaa hapo usaini. Kaa saini hapo, tunamaliza kikao, tusubiri.
CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidogo chama.
Kaka yetu Jumba, kama una jambo.
Mi ni shukrani za kamati ya siasa.
Siku ya ahadi.
Na Mwenyezi Mungu, unajua hizi kura kwanza nilizopata ni kura halali. Kura halali. Naishukuru sana sana ofisi yako. Nashukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama. Yaani tumejidai sana. Kote tulipopita naona kiu, nikiangalia sura za watu, CCM bado ni tumaini lao. CCM bado ni tumaini kwa wananchi. Nipangie kazi yote hiyo, kama ni ya zege, kubeba mawe, niko tayari ili CCM. Mungu wa mbinguni awabariki. Na mdogo wangu, maana ndio mdogo wetu wote, japo nilikuwa nawachapa chapa fimbo. Hongera sana bwana, hongera sana. Lakini basi fanya sherehe, maana mshindi bado, mshindi bado. Na ngoja amalize kusaini, lakini naye namshukuru.
Tunaweza tukasalimiana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Maana baadaye tulikuwa tunakaa na tufundisha fundisha tena na kuongea. Kwa tunashukuru sana. DC nakushukuru sana. Yaani ningekuwa na mamlaka, wewe mama baki Kyela tu.
Nataka tumpromote.
Asante sana. Yesu nakushukuru sana na viongozi wote nawashukuruni sana. Waandishi wa habari tunawashukuru sana, japo mlikuwa mnakatakata spichi zangu. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Utupeleke kwenye ahadi ya tarehe, utupeleke kwenye ahadi.
Kwa hapa tulipofikia, na mimi.
Endelea kufanya hivyo kwa kuwa umeingia, sio vibaya tukakupa nafasi ya kuongea. Kwa kama una jambo na kitu chochote cha kusema unaweza kusema. Karibu sana. Hiyo karatasi utasaini hata baada ya kuongea. Karibu sana.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu, Waheshimiwa Katibu Mwenezi na wengineo, hasa kamati ya siasa. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mnakwenda na mchakato ambao baadaye mmoja anaumia au anapoteza maisha, au baadhi kwa maana ya wafuasi wetu wanafikia hatua hiyo, ingawa ilikuwa inakaribia kiasi fulani kufikia huko. Kwa hiyo nawashukuru sana ninyi kama chama kwa uongozi wenu mzuri ambao ndio umetufanya tufikie hatua hii. Nilikuwa nimetoka kidogo, nilimuuliza katibu kama tunaweza kuwa tayari kwenye muda gani. Of course alisema kwenye muda wa majira kama ya saa 4, nikaona na mimi naweza nikawa nimeshaoga na kujiandaa kwa lolote. Kwa kweli kwenye mbio za mashindano ya aina yoyote, na hasa haya, kuna kushinda na kushindwa, tofauti na mpira. Hata mpira mnaingia kwenye penalty na baadaye mna mmoja anashindwa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia, vinginevyo kama ningekuwa mwoga nisingeweza kuingia kwenye mbio kama hizi. Nilikuwa nimeshajiandaa kwamba sitaweza kuathirika kwa namna moja au nyingine.
Na wenzangu hata kama sikusikia walichoongea, lakini kwa namna tulivyokuwa tunaishi nina uhakika watakuwa waliongea positively. Kwa hiyo na mimi naungana nao kumshukuru mshindi ambaye amepata ushindi huu, lakini ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, sio ushindi wa mtu binafsi. Nitakuwa tayari pia kushirikiana na chama changu kwa sababu kama nilivyokuwa naeleza, nilishazaliwa ndani ya chama kikiwa TANU kiwa TANU mpaka ikaja kuwa Chama cha Mapinduzi. Nilipata fursa hiyo ya kuwemo katika baadhi ya watu waliounganisha ASP na TANU. Kwa hiyo mwenyekiti, najua ni usiku, kama ni maneno tunayo mengi sana ya kuongea, bali niahidi tu kwamba nitaendelea kukisapoti chama changu, nitaendelea kushirikiana na mshindi, na hasa wakati ambapo tunaenda nje ya Chama cha Mapinduzi kushindana na watu wengine. Mara nyingi wanafikiri kwamba tunapokuwa kwenye mchakato kama huu na tunapovutana vutana, basi inafika mahali wao wanafikiri
Weza kuona sherehe wala shamba shamba mahali popote. Wakati fulani tumekuwa tukikimbia hata vijana kutoonana nao ili tusije tukaharibu. Hivyo niahidi kama itatokea mmojawapo katikati yetu atateuliwa, tutakuwa tayari kuja kushirikiana naye, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye sera na kanuni nzuri juu ya kuendesha dola. Tunaamini na tunatumaini kuwa yeyote atakayeteuliwa tutakuwa tayari kupeana ushirikiano. Niahidi mwenyekiti mbele ya kikao kifupi, kwa mimi sitaweza kukiuka maadili hata sehemu moja katika haya maoni ambayo tumeyapata. Asante sana mwenyekiti, asante kwa kunisikiliza. Maana inawezekana tumekesha toka majina yalipotoka, kutoka kwenye kampeni, lakini tunamshukuru Mungu mpaka siku ya leo tuna afya njema. Kipekee ni washukuru kamati ya siasa, viongozi wote, kuu nzima ya wilaya kwa upendo mkubwa ambao mmetuonyesha kwetu wakati wa zoezi lile la kampeni mpaka zoezi la uchaguzi. Kipekee ni washukuru kaka zangu, maana kama alivyosema Comrade Mwakajumba ni kweli mimi ndo mdogo kuliko wote, lakini sisi tulipendana sana. Inawezekana story tulizoongea au maneno tuliyoongea katika hizi siku ngapi